Gusta. Nini? Gabi. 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 Oh. Ah. Sikiza ndugu zangu. Hii nyumba sio nzuri kabisa. Hapa sio pazuri kabisa, kuna mambo ya ajabu ya ajabu. Mwenzako yani tangu nilipolala nye, mimi sijalala kabisa.
Mambo ya ajabu gani babu? Mbona tukuelewi sasa asubuhi asubuhi baridi bwana. Ah.
Hebu sikiliza, unajua wewe Leonard bwana unatuchanganya sana. Sisi bwana tushachoka. Kila siku asubuhi tunaamka tunaenda kulima. Kila siku asubuhi tunaamka tunaenda kulima. Leo siku ya mapumziko inabidi tupumzike, tuache basi kidogo.
Gusta. Leo siku yetu ya mapumziko, twende kazini.
Ndio.
Wewe mimi si unaniamini?
Nakuamini ndio.
Nataka niwaonyeshe kitu hiko. Hautoamini macho yako.
Bwana.
Bwana wewe unatuchanganya akili
Leo siku ya mapumziko bwana, takiwa tupumzike sisi bwana.
Gusta, Gusta. Gusta. Msipumzike kitu ninachowaambia. Hebu nifuateni mimi.
Bwana bwana
Wewe kama mvivu kwa kazi bwana.
Kila siku sisi tukilala bwana, tukilala siku mapumziko tunalala nini bwana? Ah. Nani? Wote walikuwa asubuhi tuna uchovu wa kupeleka sijui wapi Leonard bwana.
Nyie tulieni nisikilizeni mimi. Nataka niwaonyeshe kitu ambacho mjawahi kukiona. Nyie twendeni nifuateni mimi.
Yaani bwana Leonard bwana naye bwana.
Sasa baridi lote ile asubuhi asubuhi.
Nyie tulieni niwaonyeshe kitu. Gusta, unaona nini pale?
Mbona sio chochote?
Gabi, unaona nini pale?
Mna chochote.
Hapo mnaona nini hapo?
Ah, Leonard.
Yule si mimi yule.
Sasa yule mimi pale. Leonard. Ah. Leonard, eti mimi nalima. Hii
ina maana kwa tufanyisha kazi usiku?
Leonard, hivyo mimi niliwaambia.
Leonard, huku sio pa kukaa ndugu zangu, naambieni. Kama nyinyi mtabaki, nyinyi bakini. Mimi naondoka.
Twendeni nyumbani tukachukua mabegi yetu, tusepe hiki kijiji jau.
Ah, madirisha usiku.
Kunisumbua hawa watoto wako hapa, wajukuu wana tabu. Ninawaambia basi baskeli ina watu wengi wanaazima wakati wote, basi wakichukua wale kakala kakala.
Mzee, sie kazi imetushinda, sie kazi basi mzee, kumbe wewe sio kabisa mzee wewe, yani mchawi hatari yani.
Mmesikia? Sio mnafanya baada ya kuja mnafanya papara papara vipi ndugu zangu, wajukuu zangu, eh? Mambo gani sasa mnanifanyia? Kazi imekwenda vizuri tangu mwanzo mpaka sasa hivi bado kazi kidogo. Leo mnakuja kuniambia sasa pesa zenu mtapata vipi?
Yaani sikiza mzee, sisi hapa hatutaki hela, hatutaki chochote. Sema na tuchukue mizigo yetu tuondoke na sisi haturudi tena. Wewe mzee mwanga, wewe mchawi.
Yaani wewe mzee unatulimisha usiku hapo mchana tulimisha tena.
Mzee huyo hafai.
Mzee sikiliza, sisi tunaenda kuchukua mizigo yetu tunaondoka zetu. Bora tutoke.
Lakini sio hivyo mnavyofanya, sio vizuri. Itakuwaje? Mimi nitaelimisha watu wengine tu. Bado siku bado kidogo tu kazi. Mambo gani kunifanyia fanyia mambo ya.
Jeneza lile.
Jeneza.
Huku kuna maajabu. Jeneza linapaa.
Mambo ya uchawi haya.
Mimi nimwambieni huku kuna uchawi kijijini.
Renard. Umefanya nini Renard? Kumbuka nilikwambia nini? Leo umefanya nini?
Hapo anataja Renard. Jeneza linaongea.
Hapana, wewe linatujua sisi sote hili.
Linakutaja wewe peke yako.
Hapana, linatujua wote.
Wewe atondokeni hapa, sio pazuri.
No. Pumzikeni hapa.
Mimi mwenyewe aliona vitu.
Renard, umefanya nini? Siwezi kukupa msamaha. Haya, sikia nikwambie, lazima haya yote uliyofanya yalipe. Ona leo sio umeingiza katika matatizo kwa ajili yako wewe, kwa lazima hili swala ulilipe. Uone jinsi gani sitovisha maisha ya tabu. Lazima nikuchukue, lazima niondoke na wewe.
Nasikia saba. Kelele. Wote sauti yake kwenye jeneza. Ni yake. Kumbe yanayofanyika yote. Kumbe Lenadi yote anajua. Lenadi. Ya. Kumbe yote yanayofanyika huku. Yote tunayopata sisi. Lenadi anajua. Hata basi kijijini yote tukuta huku. Lenadi anajua kila kitu. Lazima tuende kijijini tukawaambia yote yanatokea huku. Na tuaaminishie kwamba Benadi ni mchawi. Tuondoke ndugu yangu. Nasikia kama mengine zaidi ya
Lenadi, tulia. Unashtuka nini? Mbona zani unaweza kunikimbia mimi? Kifupi, popote ulipo mimi hapa nipo nakushangaa sana. Na ninashangaa sijui kwa nini mpaka saizi uko hai. Vinginevyo ungekuwa umeshakufa tayari nilipo.
Monica, mimi naomba tu unisikie. Mimi mwenyewe sijui hata kitu. Hapa nilipo nateseka, ni nahangaika, ni vitu kibao hata sielewi, vitu vya ajabu ajabu tu hata sielewi. Yaani nahangaika hata hapa nilipo hata sielewi naelekea wapi.
Sasa ninakuchukua, ninaondoka na wewe huko ninakokaa ili tukaishi pamoja.
Hapana Monica, mimi siwezi kwenda huko. Nisamehe Monica. Gusta!
Una bahati sana, nitakuja kwa wakati mwingine.
kama sauti ya Lenadi. Hapana, Lenadi! Gusta!
Huyu hapa.
Usisogelee Lenadi. Usisogelee.
Ndugu zangu, naomba mnisamehe tu kwa matatizo yote yaliyojitokeza haya. Turudi wote nyumbani pamoja jamani, msiniache huko.
Wewe nenda nyumbani.
Hapana, hapana, msifanye hivyo. Msifanye hivyo ndugu zangu, msifanye hivyo.
Lenadi tuache. Tuache Lenadi, tuache. Lenadi! Lenadi! Tuondoke. Huyu kazimia huyu. Tumwache hapa, mtondoke nyumbani asitufuate.
Lenadi, si nikwambia huwezi kunikimbia?
Naam. Nakumbuka.
Si unaona leo umekuja mwenyewe. Sasa nataka kuone mahali ninapoishi. Angalia Lenadi. Hapa ndo ninapoishi. Tuondoke.
Hapana! Hapana Monica, sitaki. Monica! Monica niache! Niache!
Wewe ulikotoka kwanza hujaonekana.
Sijaonekana shangazi.
Bala gani umelifanya hapa kijijini lakini? Eh? Leonard, unajua familia yetu sasa hivi inaogopeka. Tunaonekana wachawi wote hapa mtaani. Yaani tunaogopeka. Yaani sitamani hata wanakijiji wanione nimesimama na wewe. Na ninapozungumza na wewe, usikae kimya, naomba unijibu. Umenielewa?
Shangazi, mimi mwenyewe hapa sielewi, nimechanganyikiwa. Naomba tu kuangalia jinsi gani unaweza ukanisaidia.
Yaani cha kukusaidia wewe kwa sasa hivi sina kwa kweli. Ila tu nakushauri kitu hiki kimoja. Sasa hivi hapa tunavyoongea, kabla hata wanakijiji hawajatuona kama niko na wewe, hata ndani usiingie. Yaani sasa hivi ondoka tena, pita poli kwa poli, nenda mjini kwa dada yako Karundo. Umenielewa vizuri? Yaani hivi ninavyokuambia uondoke, usije nikaonekana na wewe.
Naomba niende.
Haya, safari njema. Shikamoo nani?
Shikamoo kaka Lenadi.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Hatujambo. Kaka Lenadi, subiri. Kumbe wewe mchawi wewe, usiokuwa na haya wewe, usojua vibaya ovyo. Hebu subiri, mtumwa uondoke. Umetumwa. Uache uchawi.
Hata hivyo ni mchawi akiambiwa lazima ainamie chini.
Haoni hata haya. Umetumwa uondoke sasa. Umetumwa uondoke.
Subiri hapo hapo, kusikia machambo yako.
Nywele yake kama mizizi ya bangi. Ndala kaka ukota.
Mwanaume mzima haoni taa aibu kazi ya uchawi.
Uchawi uache mababu huyo. Uchawi huyo.
Chawi!
Uchawi uache. Nywele yako.
Ndoto mbaya. Kama ndoto mbaya, naomba Mungu anisaidie. Karibu, pita, mlango uko wazi. Benadi,
Vipi dada, kuna tatizo?
hapana, nimetoka kukuotea ndoto mbaya sasa hivi. Vipi, kwema huko?
Lakini hizo dada ni ndoto tu. Sasa huko nilipotoka kuna matatizo makubwa sana. Shangazi kaniambia tu nije hapa nijihifadhi kidogo mpaka matatizo yatakapokuja kuisha nitarudi.
Sawa, karibu sana.
Dada, huko nilipotoka sio kwema kabisa. Shangazi kaniambia nije tu hapa nijihifadhi, maana kuna matatizo makubwa sana.
Vipi na shangazi naye na Benadi anaendeleaje?
Shangazi na Benadi kweli, kiukweli dada wote ni wazima, ila mimi tu ndio nina matatizo. Ninachoomba mimi tu dadangu, maanake hapa nilipo nimechoka kweli, yani mpaka kufika hapa yani nashukuru Mungu tu. Ninachokiomba mimi, kama kuna uwezekano uniandalie tu sehemu niweze kwenda kupumzika, kama kuna maji nioge, nile, nilale, alafu baadaye nitakusimulia kila kitu. Lakini kwa sasa hivi dada, nilikuwa naomba tu nisaidie maji ya kunywa, maanake nimechoka kweli dadangu.
Oa vipi Gusta?
Fresh ndugu yangu Gabi, upo?
Mimi nipo, na siku hizi huonekani. Kijiweni unashinda kuja.
Ndugu yangu, si unajua si vijana mambo ya harakati harakati yale, si unajua mwenyewe. Sasa ndugu yangu, unajua mimi kutoka nyumbani na kuja maskani.
Ah. Sasa hivi maskani Hapa kaliki. Mimi mwenyewe natoka huko huko je maskani sasa hivi. Ah, maskani sasa hivi imepooza kabisa. Baridi. Si unajua sasa hivi Lenadi sasa hivi hayupo.
Sasa ujue nini? Usicholijua sawa sana usiku wa kiza. Lenadi yule Lenadi. Lenadi ni mchawi balaa. Ah, yaani yule Lenadi yeye na familia yake nzima sasa hivi watu wote wanaiogopa. Yaani ni wachawi. Kijiji hichi yote kizima hichi wanawajua kama wao ni wachawi.
Alafu ujue kama Mungu mimi kutoa wazo la kwenda kijiji cha pili pale cha Mwino.
Ndio. Ndio.
Ujue sisi bila kwenda kule, yote sisi tusingejua. Kwa sababu ujue Lenadi alikuwa anajificha huku, kule alikuwa anajionyesha zaidi kabisa kwamba mambo yake anayofanya huku sisi hatutojua, sababu kule sijua kule mbali.
Ndio.
Mbali kwa anafanya kule sisi hatuyajui. Yaani mimi kwenda kusema tuondokeni cha Mwino, tumeenda kuyapata. Matokeo yake ndio haya sasa hivi hataonekana. Yule bwana mwanga alikuwa anaonekana hata usoni, kwa mwisho picha kwa ajitenga tenga.
Sasa ndugu yangu, ile maskani ile, yani kama bahari shaingia ruba. Yaani ile maskani haikaliki tena.
Anakaa nani sasa nafikiri?
Sasa kwa maana hiyo tutafute maskani tena nyingine mpya.
Hilo nalo neno.
Sasa kwa ndugu yangu hapo ulikuwa unaelekea wapi hapa?
Mimi kwa natoka maskani sana nitaanza nyumbani kupumzika sababu naona huko na sielewi.
Sasa sikiliza. Maskani hiyo mpya inaanzia kwenu.
Haina neno.
Kwa maana hiyo sasa twende.
Tulia Lenadi, unaenda wapi? Sasa unaogopa nini? Hivyo unadhani unaweza kunikimbia mimi? Hata huku ulipokuja huwezi kunikimbia. Mimi niko popote, popote ulipo na mimi nipo. Pia dada yako hajifungui ujauzito wake, siku zimepitiliza. Ni kwa sababu yangu, mimi ndo nilifunga, na yote yanasababishwa na laana zako wewe.
Monica, kumbe hii mimba ya dadangu anashindwa kujifungua, kumbe kwa sababu ya laana zangu mimi.
Sio yeye tu, hata wewe maisha yako yamejaa laana. Kaa ukijua maisha yako nimeyashikilia mimi. Halafu kuna kitu umekuja kufanya ni kibaya. Sasa hicho kitu kitakusumbua. Umenielewa?
Lakini Monica, familia yangu na ndugu zangu naomba waache kama hiyo laana, bora nikutata mimi tu. Ndugu zangu wamekufanyia nini? Dadangu anateseka, kakukosea nini dadangu? Ni Monica, kwa nini unanifanyia hivi? Lakini hebu niambie kitu gani nifanye ili uniache niwe huru na maisha yangu. Monica, wewe unanitesa.
Bado sijamaliza, nitakuja kwa wakati mwingine.
Kama nilivyokueleza mtumishi, matatizo ya nyumbani kwangu ni mengi mengi sana, na mbaya zaidi nilimkuta yule kijana ni kama anazungumza peke yake, yani ni kama amechanganyikiwa vile au ana maruani. Na kikubwa nilichokisikia ni kwamba hata kuhusu ujauzito kupitiliza siku ni yeye ndo amesababisha, yani hizo laana zake, matatizo ni yeye ndo amesababisha. Kwa hiyo mtumishi, nikaamua kwamba nije kwako, labda wewe ndo unaweza ukanisaidia au ukanipa hata ushauri, na ndio maana nikafika hapa kwako mtumishi.
Karibu, poleni sana. Nafikiri umekuja wakati mwafaka na wakati sahihi.
Sehemu mojawapo ambako matatizo yako yanaweza yakatatuliwa ni kwa Mungu pekee, na Mungu pekee yake ndiye mwenye uwezo wa kuweza kutatua matatizo ulionayo. Unajua, nikwambie, hapo mwanzo Mungu alikuwa na malaika zake. Kulikuwepo na malaika mkuu aliyekuwa anaitwa Lucifer. Malaika huyu Mwenyezi Mungu alikuwa amempa uwezo wa kila aina na nguvu za kuweza kuongoza na kutawala. Lakini malaika huyu alikuja akamwasi Mwenyezi Mungu. Baada ya kumwasi Mwenyezi Mungu, Mungu aliamua amtupilie mbali. Malaika huyu, kumbuka, Mwenyezi Mungu hakumnyang'anya zile nguvu alizokuwa nazo, alimwacha nazo. Na hizo nguvu ndizo amekuwa akitumia katika kuwasumbua watu wa Mungu. Kwa hiyo nikushauri sasa, hapa ulipokuja ni mahali sahihi. Mwenyezi Mungu nafikiri ataweza kutatua matatizo ulionayo. Kwa hiyo nikwambie, matatizo yako ulionayo yote mkabidhi Mwenyezi Mungu. Mungu pekee ndiye anayeweza kumaliza matatizo yako. Kwa hiyo nikushauri sasa, Jumapili ijayo karibu kwenye kituo chetu cha sala na maombi, kutakuwepo na semina pamoja na maombezi. Uje, nafikiri matatizo yako yataweza kupatiwa mwafaka siku hiyo. Umesikia kwamba yule kijana unakaa naye, basi ni vema na yeye siku hiyo ya Jumapili, siku ya maombezi, ungeambatana naye na yeye ukaja naye akapata maombezi pamoja na semina. Basi karibuni na Mwenyezi Mungu akubariki.
Sawa, asante mchungaji.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana. Sasa Lenadi, matatizo yako yote ulionielezea mimi nayafahamu, na nilitoka hapa nikaenda kwa mchungaji nikamweleza matatizo yote uliyokuwa nayo, naye akanishauri akaniambia, wewe inabidi kufanyiwa maombi. Haya matatizo uliyokuwa nayo hayawezi kuisha kirahisi rahisi kama unavyofikiria. Kwenda kwa waganga hakuwezi kusaidia kitu chochote zaidi kuongeza matatizo. Sijui unanielewa?
Nakuelewa dada.
Unanielewa eh?
Ndio.
Sasa nilivyomweleza mchungaji akaniambia, wewe unatakiwa uende kanisani kufanyiwa maombi, na Jumapili kutakuwa kuna semina pale, kutakuwa kuna maombi, utaombewa, matatizo yako yote yataisha. Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Sawa?
Sawa dada.
Kwa hiyo tunatakiwa twende kwa mchungaji Jumapili, jiandae, twende pale kanisani ukafanyiwe maombi, maana hivyo ulivyokubali, kwanza utakuwa umenisaidia mimi na wewe pia utakuwa umejisaidia kwenye maisha yako.
Sawa dada, hilo halina shida. Tutaenda. Maana haya matatizo haya yanayonisumbua hayo yote niliyapata kwa waganga. Kwa sababu umenishauri niende kanisani, naona kabisa kwamba haya majanga haya nitakuwa nimeepukana nayo.
Ni kweli, na utakuwa umenisaidia mimi na wewe pia umejisaidia.
Kweli kabisa.
Maisha yako yataenda vizuri, na mimi na imani kwamba nitajifungua salama.
Sawa dada, nimekuelewa.
Hilo ndio swala la msingi, na nadhani na ndugu zetu wote watakuwa, yaani maisha yataendelea vizuri, usiwe na wasiwasi, kila kitu kinawezekana.
Sawa dada. Sawa dada.
Nashukuru, nafurahi yani kama umenikubalia kwenda kanisani.
Sawa, haina shida, tutaenda.
Asante.
Na hii ndio ilikuwa historia ya maisha yangu ya miaka 4 iliyopita. Nashukuru Mungu, dadangu Kalunde yuko salama huyu hapa.
Mimi namshukuru Mungu, nilijifungua salama na mtoto ndo huyu hapa, naye anaitwa Ibrahim. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki wote.